Hapa Mungu wetu anatosha mahali hapa. Haleluya! Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mfalme. Ushindi, tunaishi, tunaokoka. Mwaka huu Sinai, utukufu, amani, upendo, furaha, uzima, ahadi hizi. Piga makofi, sema asante Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nachotaka kuweza kukiongelea kwa ajili ya kwamba usipofunguliwa huwezi wewe ukapokea kukua. Ni kwa sababu tatizo lililopo kwenye makanisa mengi na madhehebu, sasa tuseme kwenye makanisa, sijui kwenye madhehebu yetu, kwenye makusanyiko ya kila mahali, ukiacha viongozi, lakini kwa Wakristo kuna mambo ambayo ni mabaya sana, na wamefika mahali wakitafuta amani, wakitafuta kuponywa, wakitafuta kufunguliwa, lakini ni ngumu kufunguliwa, ni ngumu kufunguliwa na ni ngumu kuongezeka katika swala la kiroho, kwa sababu pale unapoanza kufika mahali kutengeneza matatizo ya kiroho, ndipo minyororo inaanza kukufunga wewe. Unapoanza kutengeneza minyororo, ndio sasa ninataka nikupe leo tahadhari. Kama bahati mbaya ulianza kutengeneza minyororo hapa, ianze kudondoka. Maanake minyororo huwa inatengenezwa na wewe mwenyewe. Minyororo inayotengenezwa mibaya, maana minyororo mibaya nafuu ile ya kuvamiwa, mtu amekuvamia, amekutupia vitu, sijui amekuroga, sijui amekunenea. Hivyo vitu tukipiga hapa vinaondoka mara moja. Lakini kuna vitu ambavyo umejitengeneza wenyewe. Kubaki kuongelea ongelea madhabahu, kubaki kuongelea madhabahu mabaya, hilo ni tatizo, ni mnyororo unaoanza kujifungia mwenyewe kwa makusudi yako mwenyewe. La sivyo utaendelea kuhangaika. Nenda kwa mtumishi ulikotoka, kamwambie Baba nisamehe, nimenena vibaya juu yako, nimenena vibaya madhabahu, nimenena vibaya huduma hii. Nilidhania ninafanya, ninaelewa, kumbe sielewi, naomba nisamehe. Watu wengine wamefika mahali si kwa sababu tumewekea mikono, ni kwa sababu tumewaambia ukweli wa kitu, kosa lake liko wapi, alafu tukamwambia tubu, anatubu tu, anafunguliwa ugonjwa wake, anafungulia tatizo lake. Matatizo mengine mnapoona watu wanafika pale wana mapepo, wana majini, mengine wametupiwa majini kwa kuyataka wenyewe. Yaani mtu kwa amevuta mwenyewe yale majini, kwa hiyo kwa kuombewa hapa hata akianguka, lakini akienda yanayo. Kwa mpaka ifike mahali umejua kosa lako. Biblia inasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka na ukapoteza, ukatubu hapo. Bila hivyo utaendelea. Haleluya, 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 haleluya. Nafikiri naongea vizuri. Mpaka imefika mahali watumishi wanalalamika mbele za Mungu. Mtumishi anapolalamika kwamba e Bwana, kwani haya ndiyo uliyoniitia? E Bwana, kwani hawa ndivyo wanavyoongozwa kuteta juu yangu mtumishi wako? Kwani hivi ndivyo inavyokupendeza madhabahu yako kutetwa na kusemwa na hawa? Yaani mtumishi wa Mungu anapokuwa na maombi hayo mbele za Mungu, shida inaanza kuingia kwa watu. Kwa hiyo tunaomba sana msiwe wepesi wa kuongelea mabaya madhabahu. Hata ungelifika mahali ungeambiwa tuongee, mwambie siwezi kuongelea mabaya madhabahu. Ni hatari watoto wa Mungu, ni hatari. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikiliza, sisi tutaongelewa au madhabahu itaongelewa. Sisemi kwamba unaponiongelea mimi tu, usiongelee na watumishi wengine ambao wapo ukaongelea mabaya, ni tatizo. Labda wakati mwingine utasema kwamba ni mimi ninajikosa. Ukiongelea hata ambayo ni dhehebu lingine, sio mimi, sio dhehebu lako tu. Ukiongelea dhehebu lingine.
Ukamnenea mabaya mtumishi yule, ukamtukana, ukamsemea yale ambayo wala hujui eli wala zeti, lakini kwa sababu nasikia, kwa sababu ukaanza kunena mabaya, ni hatari. Acha jamani, Bwana asifiwe sana. Sijui kama mtu ananielewa. Wote ni watumishi wa Mungu, walishawekwa na Mungu. Hiyo ni mtu anafanya mambo ambayo sivyo, lakini yupo ambaye atakuja kufanya nini? Kukagua kazi ya mtu duniani. Sisi tutapimwa na kukaguliwa na Mungu. Tulipokuwa tumeitwa, tumewekwa, Mungu atatuuliza, kwa nini nilipokuweka ulikuwa 1 2 3? Kwa nini nilipokuwa nimekuweka ulikuwa 1 2 3? Hii ndio iko mbele, lakini sio kazi yako wewe kuanza kusema, wewe kuanza kujaji, kuanza kuhukumu kana kwamba wewe unajua kuliko huyo aliyewekwa na Mungu na mafuta. Ni hatari, unajichorea mchoro mbaya, hutafanikiwa kufunguliwa, hutakuwa na kuongezeka kanisani, hutaweza. Hello? Sikiliza, soma Yohana 16. Msikilize Mungu anavyosema juu ya watumishi ambao wanaendesha maono, alafu jinsi ambavyo anasema watakavyoinukiwa. Sikiliza, soma Yohana ile 16 mstari wa 2 mpaka wa 4. Soma, sikiliza sana. Anayemsema huyo sio mwingine, ni wanafunzi wake. Wale ndio mitume, wale ndio waliotumwa, walioitwa wakatende kazi ya Mungu, wakahubiri, wakafundisha. Sikiliza anayosema kwa ajili yao.
Amina. Yohana Mtakatifu.
Iko wapi network yetu ya microphone? Okay, twende.
Amina. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 4, neno la Mungu linasema watawatenga na masinagogi.
Watawatenga na masinagogi yao.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Sikiliza, watawatenga na masinagogi yao. Ni kwamba hawa mitume walitoka kwenye dini. Wakati wametoka kwenye dini, waliandamana na Yesu na habari hii njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia dini ya Kiyahudi walikuwa tofauti na wokovu ambao Yesu amewaita wanafunzi wake. Ili waende. Ninaongea haya sio kwa sababu ninataka sifa. Ninaongea haya kwa sababu naponya mtu. Haleluya. Ninaweza kusema, naweza nikatulia hata mtu kasema uwezavyo, lakini utapona. Useme uwezavyo, hata ikiwezekana uondoke na kanisa hili, hutapona. Mimi nitabaki salama hata pamoja na kujeruhiwa kwa namna yoyote, nitabaki salama, lakini wewe utakuwa na salama. Kwa hiyo maana haya yanafundisha watoto wa Mungu. Mnapohubiri inatakiwa mtu ujitambue, mtu uache mara moja. Tunatakiwa tukisimama watumishi wa Mungu, tunapofikiri habari ya huduma, tufikiri habari ya watoto wa huduma hii. Tunapofikiri habari ya watoto wa huduma hii, tupate jibu kwa Yesu. Roho Mtakatifu ashuke aseme kwamba naomba ukapeleke hiki kwa ajili ya watoto wangu hao. Nipate mapingamizi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tu kila nikitaka kuwapeleka hawa watu mbele za Mungu, nakuta Mungu anasema ndio, mbona ndio maadui zangu. Nataka kupeleka hoja mbele za Mungu. E Mungu, kanisa hili, e Mungu, watoto hawa, e Mungu, watoto wa kiume, e Mungu, wanawake hawa, e Mungu, wanaume hawa ndani ya kanisa. Nataka kupeleka. Anaambia mbona ndio maadui zangu. Haleluya, haleluya. Natakiwa utoke huko. Ukifunguka hivyo vitu, sasa kuna watu wanauma magonjwa ya ajabu. Sasa ndipo penye kuponywa magonjwa yenu. Sema amina. Sema amina. Ndipo kwenye kutoka kwenye shida na kwenye matatizo ulionayo, unayolia siku zote. Unapofika mahali unamuita Mungu, anaonekana Mungu hasikii. Kumbe Mungu anataka utengeneze. Ukitengeneza unafunguliwa. Ukifunguliwa, ni mwendo mdundo tu.
Upesi, upesi, upesi.
Ondoka, ondoka, Ilikuwa imefanya nini?
Imemfunga.
Imemfunga, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo Petro alikuwa amefungwa na nini?
Na minyororo.
Jamani, wewe Petro kuongea, ninataka kuchukua hisia zako ili kuenda sambamba na hiki kinachofanyika. Ili utamke tamke, ninapofanya hivi na wewe unaponishangaa na mimi nakushangaa. Unataka usikie mdomo unaotamka, najua kwamba kweli unasikiliza. Haleluya.
Amen.
Maandiko tunasoma yanasema kwamba minyororo ikamdondoka mikononi mwa Petro. Minyororo nikauliza, ilikuwa imefanya nini Petro?
Ilimfunga
Alikuwa amefungwa na nini?
na minyororo
Na minyororo hiyo ilidondoka kwa sababu gani? Kwa kufanya nini?
kwa kuanguka.
Kwa kusikia nani? Kwa kusikia nani? Malaika. Kwa kusikia nani?
Malaika.
Malaika alimwambia nani? Ondoka upesi, ondoka upesi.
Petro
Je, Petro alichelewa au aliondoka?
aliondoka.
Alichelewa au aliondoka?
Aliondoka.
Alipoondoka minyororo ikafanya nini?
Ikamwanguka.
Angebaki minyororo ingeanguka?
Hapana.
Angebaki asingeondoka, minyororo ingeanguka?
Hapana.
Twende.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako,
Jifunge kavae nini?
viatu vyako, viatu vyako.
Jifunge kavae nini? Tunapofika mahali tunafundisha sasa, jamani, anza kumtumikia Mungu. Kama umesimama na kuondoka katika habari ya imani na katika habari ya wokovu, anza kusikiliza neno la Mungu na mafundisho, anza kufanya vile ambavyo neno linasema, anza kufanya neno linaloagiza, anza kutembea katika neno, anza kutembea neno, anza kusimama na neno, anza kutii neno, anza kusherehekea neno. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anza kuipenda neno, anza kuishangilia neno, anza kuishi neno. Kwa nini umebaki? Kwa nini hujaanza? Tunaposema sasa tunataka tuone nani mtumishi, nani anapenda. Baada ya kuona mtumishi tunaona maadui. Ndio maana inasema usijifanye adui wa madhabahu. Hiyo dhambi iondoe, tubu. Nataka tuone mtu anayetenda kazi na huduma ya masaidiano. Ndio hii tunapoweka, tunapotazamia watenda kazi, ndio ninyi hapa mahali ni mahali ambapo tunasema kwamba ni wamisionari, ni mahali pa umisheni ambapo panaangaliwa wamisionari. Haleluya!
Amen.
Hawa wamisionari manake watakuwa wanatenda yale maagizo na lile neno wanalosikia, wanalofundishwa. Wanapofika mahali unaambia, jamani, nataka kufanya hili jambo la kimungu. Wewe ndio misionari, unatakiwa kupeleka haraka hicho kitu ambacho Mungu anaagiza kupitia watumishi wake. Wakati mwingine unapofika mahali unasema, wametuchuna sana bwana, wametuchuna, lazima nishtuke nini? Kuneni maneno mazuri kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya Mungu. Kuneni maneno mazuri. Nani amekuchuna? Nani amekuchuna? Unapata wapi neno hilo la kwamba wewe umechunwa? Nani amekwambia? Jamani, haleluya!
Amen.
Minyororo unajifungia mwenyewe kwa kinywa chako. Biblia inasema katika moyo wa mtu kunatoka mambo mawili, baraka au laana, na mauti au uzima. Na katika kinywa cha mtu hutoka laana au baraka, na hutoka mauti au uzima. Maneno hayo kama ni ya uzima, umebarikiwa. Lakini kwamba nifanye nini ili niende nifanye lile ambalo limeagizwa na madhabahu? Nifanye nini ili nifanye juhudi kwamba madhabahu pale iliposema nikawe sababu ya kufanya kitu? Lakini unaendelea mabaya kweli kabisa, kinywa chako, moyo wako unaridhika kuongea. Jamani, tunataka kufanya jambo fulani, tunataka tushambulie kwa pamoja. Huyu mmoja anashika vito, huyu mmoja anashika udongo, huyu mmoja anashika msumari, huyu mmoja anashika nyundo, huyu mmoja anashika boriti. Huyu analeta msumari, huyu analeta nyundo, mwingine tunafika mahali unafagia misumari, unatoa una... Sasa wakuu wanawatenga wale mitume. Sasa hawa wengine wasio wakuu, unafikiri ikoje? Ndio wanaokwenda kuwapiga mawe wakiagizwa na wakuu kwamba piga mawe huyo, ndio wanapiga mawe, wanamalizia. Stefano alipigwa mawe, alimaliziwa baada ya wale viongozi wa dini kuambia kwamba shambulieni huyu. Halo, na wewe umepigwa mshika mawe, unamshambulia Stefano.
Amina.
Ni mawe. Hizo juju zako juu ya madhabahu, juu ya watumishi wa Mungu, unavyofanya, unavyonena, unavyopanga vibaya, mabaya juu ya watumishi wa Mungu ni mawe. Kwa Stefano ni mawe. Unapiga watumishi wa Mungu, unapiga madhabahu ya Mungu, unapiga maono ya Mungu, ili hawa wafedheheke, wanyongeane, washindwe kazi, wakae waseme tumeshindwa kazi, kumbe ni mawe yako. Soma ile.
Amina. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
Kwa sababu hawakumjua Yesu wala Mungu. Hayo wanayopanga dhidi ya watumishi wa Mungu, dhidi ya madhabahu, sielewi kwamba ninazungumza leo kwa sababu unatakiwa kwenda kufunguliwa vifungo vyako, lakini kiroho lazima kwanza utoke kwenye vifungo vya kiimani. Hili linalozungumzwa yaani ni kwamba utafika mahali wewe unachofanya unafikiri unafanya vizuri, unajua chochote kuhusiana na dhehebu lako, kuhusiana na dini yako. Umewaacha wanaokuongoza, umewaacha wanaokupelekea katika kwenda na kwenda mbele, unaanza wewe kukwamisha kazi ya Mungu. Hivi ndivyo vitu ambavyo wanasema humjui Yesu wala humjui Mungu. Unapofanya hayo, watumishi wa Mungu wanalalamika. Mbaya. Ni mbaya.
Amina. Mstari wa 4. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Amina.
Hayo wanafunzi. Sasa aliondoka, aliacha jopo la wanafunzi, limezaa wanafunzi hadi wanafunzi. Limezaa wanafunzi hadi wanafunzi. Na mimi leo nipo mwanafunzi niliyetuma, niliyeitwa, niliyewekwa nisimame ili niwafundishe, ili niwaelekeze, ili niwaongoze.
Amina.
Kwa nini mnapiga mawe? Kwa nini mnaongea kipepo? Kwa nini mnateta mateso mabaya juu ya watumishi? Kwa nini mnateta mateso mabaya juu ya madhabahu? Kwa nini mnaongea kama vile unajua? Umetumwa, umeitwa ili useme. Kama umeitwa ili useme, unatakiwa kuondoka kama mwanafunzi. Wengine walienda Azoto, akina Filipo akafika mahali akatoka kwa Roho Mtakatifu, akajikuta yuko Azoto kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wengine wakaenda Asia kutoka Yerusalemu, wengine wakaenda Antiokia, wengine wakaenda Korinto. Sasa wewe unataka uende wapi? Mahali ambapo mtu anakuongoza, anakutengenezea safari ya imani ya Kristo Yesu. Wewe huna nafasi mpaka umeruhusiwa na hiyo madhabahu na hayo maono. Maana umeaminiwa kwamba unaweza kusema, unaweza kufundisha, unaweza kuhubiri. Vinginevyo ukiongea tofauti na ruhusa na kibali, ukaongea kama vile wewe unafanya uadui na madhabahu, wewe unafanya uadui na huduma, ni makosa. Ndio vifungo tunasema unajifungia minyororo ambayo kukatika ipo kazi. Utatembea unasema mimi siponi, utatembea unasema mimi nina mikosi, utatembea unasema mimi sifanikiwi, unasema mimi sijui siongezeki, unasema mimi, lakini kumbe hujui unanena mabaya juu ya madhabahu na watumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tunatakiwa kupona, kanisa linatakiwa kupona safari ya mbinguni ni kwamba lazima tuwe na namna ya kushikamana, namna ya kuweka pamoja. Ule umoja wetu ni umoja wa roho. Lakini mkinena mabaya jua, unafikiri Yesu anaponena haya, unafikiri anatutia moyo? Haya ndiyo maneno yanayotutia moyo. Baada ya za kwenda kwenye mtiririko sasa, kwamba namna gani, ilikuwaje, kwa nini Yesu alisema hapa, na kwamba wewe sasa umepokea kiasi gani katika hilo somo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nachotaka kuweza kukiongelea kwa ajili ya kwamba usipofunguliwa Wewe ukapokea kukua, ni kwa sababu tatizo lililopo kwenye makanisa mengi na madhehebu. Sasa tuseme kwenye makanisa, sijui kwenye madhehebu yetu. Sikia Yesu kwa Roho Mtakatifu anayesema simama ondoka, anasema simama ondoka, unifuate, unifuate. Nimepita mlango wa kwanza, nimepita mlango wa pili, na sasa mlango huu, geti hili la kuingilia lenye makomeo, lenye uzito, lenye walinzi, lenye silaha, ninataka ufunguke kwa jina la Bwana. Natamka kwa mamlaka, ufunguke, ufunguke mwenyewe, ufunguke mwenyewe. Ulivyokaa unajua, ulivyolala unajua, ulivyoingia unajua, ulivyoliziba unajua. Nasema kwa neno la Bwana, na malaika yetu yupo ametembelea gereza lililokuwa nimeikwemo, nimetoka huko, niko getini. Haya geti funguka, haya geti funguka, haya geti funguka. Anza kueleza shida yako, anza kueleza matatizo yako kwa Mungu, anza kueleza shida yako wewe mwenyewe kwanza. Sasa hiyo shida inakuachia, hiyo shida inakuachia, hiyo shida inakuondoka, hiyo shida inakufunguka, hiyo shida ina Jamani, tunataka kufanya jambo fulani, tunataka tushambulie kwa pamoja.
Tafadhali subscribe.